Hii ni Saa ya Ukombozi inayoletwa kwako na mhubiri wa kimataifa Nabii BG Malisa wa Kanisa la Ukombozi Ministry for All Nations lililopo jijini Mwanza nchini Tanzania. Mhubiri huyu amekuwa msaada mkubwa sana kwa watu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amempa neema ya kinabii, miujiza,
Nimekuta mwanangu ndiye ameonekana. Oh, asante Yesu.
ishara. Maelfu wamepokea miujiza mikubwa na kufunguliwa kutoka katika vifungo vya dhambi, uchawi, utasa, mapepo, mizimu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unapoendelea kufuatilia kipindi hiki, Mungu ataendelea kukutana na wewe mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ninaamini ya kwamba utapokea muujiza wako. Karibu.
Mpendo mtazamaji unaniangalia kwenye screen ya television yako, hiki ni kipindi kilichojaa baraka kubwa sana, kipindi cha Saa ya Ukombozi. Kipindi hiki kimekuwa cha baraka kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakiangalia kipindi hiki, imani zao zimeinuka na hawajabaki jinsi walivyokuwa. Sasa siku ya leo ni siku mpya. Kila siku nasema upako unazidi kuongezeka zaidi, upako unazidi kuongezeka zaidi, nguvu za Mungu zinazidi kuongezeka zaidi. Sasa siku ya leo, mtazamaji wangu, ninaamini umekaa kwa matarajio ya hali ya juu ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwenye maisha yako. Na siku ya leo nataka nikupe somo kwa ufupi. Somo hili litakuwa baraka kubwa sana kwenye maisha yako. Nataka niongee kitu ambacho kinasema ushindi dhidi ya nguvu za kichawi. Ushindi dhidi ya nguvu za kichawi. Kitabu cha Hesabu sura 23 na mstari wa 23. Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 23. Biblia inasema hivi. Twende pamoja mtazamaji wangu unaniangalia sehemu mbalimbali. Hesabu sura 23 mstari wa 23 anasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Biblia inapotaja kwa habari ya uchawi na uganga, hii vitu vipo. Biblia imetaja mara nyingi kwa habari ya uchawi. Biblia sio inaeleza hivyo, inaonyesha wazi matukio ya uchawi yaliyokuwepo nyakati zile, jinsi ambavyo wana wa Mungu walipata ushindi dhidi ya uchawi. Sasa uchawi una tafsiri nyingi, lakini uchawi, tafsiri moja ya uchawi ni nguvu ya uharibifu. Ni nguvu ya uharibifu kutoka kuzimu, ambayo nguvu hii kazi yake ni kuharibu. Nguvu hii kazi yake ni kupanda mbegu mbaya za uharibifu. Nguvu hii ya uchawi inaweza kaua. Sasa hiyo ni tafsiri moja ya uchawi. Uchawi unaweza ukasababisha mtu asiweze asizae. Uchawi ni nguvu, nimekwambia uchawi ni nguvu ambayo inaweza ikafanya mtu akakaa sasa miaka mingi na asizae. Na ukija kuangalia kumbe kuna kitu kilipandwa. Sasa Yesu akaongea hivi, kitabu kile cha Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi. Mathayo 15 mstari wa 13 anasema hivi. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni Litang'olewa. Unaona? Kumbe kuna mapando ambayo shetani anayapanda ambayo Baba yetu wa mbinguni hajayapanda katika maisha yetu, katika miili yetu. Yesu anasema lazima litang'olewa. Haleluya. Kwa hiyo kuna mapando ambayo yanapandwa. Wachawi hawa wanapanda mapando katika miili ya watu. Ngenza akapanikiziwa kitu kwenye mwili wake, akashangaa mambo yaende vizuri, mara kitu kinatembea kama vile kama jiwe linatembea, kama vile sisimizi, kama siafu. Wakipiga katika x-ray wanasema hatuoni kitu, wakipiga katika ultrasound hawaoni kitu. Kumbe ni kazi ya kichawi. Sasa Yesu anasema hivi, lazima vitang'olewa. Wewe unaangalia kwenye television yako, huenda kuna vitu vinakutembea, huenda wewe ni tasa, huenda tumbo lako halijatulia, tumbo lako linauma, umepitiliza katika siku zako. Kumbe kuna vitu vimepandwa. Bwana amenituma siku ya leo kwa upako wa kinabii kung'oa kila mapando yaliyopandwa katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Huu ni upako wa ajabu sana siku ya leo. Sasa unaona natazama kwa njia ya television yako. Sikiliza. Mambo haya tunayahubiri yametokea halisi, ni vitu halisi. Uchawi unafanya kazi hata leo, lakini uko ushindi zaidi ya nguvu za kichawi. Biblia inasema kila pana Baba yangu wa mbinguni hajalipanda lazima litang'olewa. Leo nakuja kwa ujasiri mkubwa kuhakikisha kwamba vinakwenda kung'olewa. Sasa moja kwa moja nataka nikuletee tukio la ajabu sana. Hili ni tukio ambalo linadhihirisha kazi ya kichawi. Kuna tukio ambalo limetokea linadhihirisha kazi ya uchawi. Utaweza kuona muda mfupi baadaye mama mmoja ambaye mama huyu alipandikizwa msumari kwa njia za uchawi. Sasa moja kwa moja kabla sijaendelea, lakini kama nilivyosema hivi, kabla sijaruhusu tukio hili, ni hivi kwamba nimesema uchawi unaweza ukapandwa katika mwili wa mtu. Huyu mama utakuwa kwenda kumuona muda mfupi baadaye. Mama huyu alikuwa analalamika kwamba kuna kitu, anasikia kama kuna kitu kinatembea. Anasikia kama kuna kitu kinatembea. Na anasema kwamba hata wakati wa tendo la ndoa pale, mume wake anasema kwamba alikuwa anasikia kitu kama msumari. Ni mambo ambayo yapo yanawatesa watu. Mama huyu tangu amekaa kwenye ndoa yake hajazaa. Sasa nisikilize kwa makini. Huyu mama alipokutana nguvu ya Mungu, upako wa kinabii, baada ya maombi, utasikia mwenyewe ule msumari ulitoka. Leo utashangaa. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, nataka uweze kusikiza kwanza ushuhuda wake. Hebu tufuatane sasa uweze kuangalia ushuhuda wa mama huyu jinsi anavyoelezea. Hebu angalia sasa moja kwa moja, mtazamaji wangu, sikiza ushuhuda huu wa mama huyu. Ulinigusa sana ushuhuda huu, nikashangaa vile Mungu anafanya kazi. Kumbe kweli kuna nguvu, nguvu zaidi ya uchawi. Hebu angalia huyo ushuhuda.
Jina langu naitwa Sayuni Gideon.
Sayuni Gideon.
Ndiyo.
Uko na mume wako hapa?
Ndiyo.
Hebu na mume wako aje. Hem nieleze. Hii ameshasikia.
Gideon unahitaji?
Hem ni jina lako umesema Sayuni.
Ndiyo.
Hem niambie, ni kweli kwamba ulikuwa na matatizo ya tumbo la uzazi?
Kweli kabisa nilikuwa na matatizo ya tumbo la kizazi. Nilishawahi sehemu za asili kuziba kabisa, nikawa nashindwa kukojoa, mpaka nikawa najiingizia kidole niangalie kuna kitu gani. Nikawa naona kama vile kuna mchanga umeziba kabisa. Nikachukua kijiti kujaribu kuchokonoa, yani kikawa kigumu hata hakitoki. Nikapiga magoti, kipindi hicho ndo nimeokoka, nikaanza kumwomba Mungu, nikalia mbele za Mungu. Baadaye nikafunguka kidogo. Baada ya kuja hapa, nilivyoanza kuja tu hapa, hilo tatizo likawa linaisha.
Okay, basi inatosha. Anasema, hem niambie hilo tukio lilitokea miaka gani hivi kuziba sehemu za siri?
Kuziba sehemu za asili tangu kipindi marehemu mume wangu alivyofariki mwaka 2005.
2005.
Ndiyo.
Okay, mume wake wa zamani alifariki. Kwa hiyo akaanza kuziba, yani saa nyingine anasema anaziba sehemu za siri kabisa kabisa. Yani haoni sehemu, yani kabisa kumeziba kabisa, hata kujisaidia unashindwa.
Ndiyo, nilikuwa nashindwa hata kukojoa, nasikia kichomi kinanichoma, nikitaka kukojoa siwezi, mkojo hautoki, mpaka nipige kabisa kiuno na kitikisa hivi, kiuno kikawa kinawaka moto kama vile kuna kidonda kinapita.
Okay, sikia maneno haya. Okay, sasa tukio hili ambalo tunalielezea la msumari umeanza kuona uhusiano. Okay, labda mfano umeishi na yule mwanaume, ulizaa naye watoto.
Ndiyo, nilizaa naye watoto 4.
Kwa baada ya kuolewa awamu hii ya pili, sasa hivi una mtoto.
Sasa hivi tangu nilivyopata mume mwema kutoka kwa Mungu tukafunga naye ndoa, sijazaa naye na miaka naye 3, ndio hilo tatizo likanileta mahali hapa kuja kuombewa. Tumbo lilikuwa linaniuma sana, nikitaka kuja kwenye siku zangu tumbo linajaa, nasikia vichomi vinanichoma sehemu za asili, na huku nyuma kwenye haja kubwa ziwa la mkono wa kushoto linajaa, linavimba, mishipa inasimama, nakuwa kama vile ninanyonyesha, nasikia maumivu makali tumboni.
Okay. Kwa hiyo unasema maumivu, ulikuwa unaingia siku zako maumivu makali, na anasema miaka 3 kwanza hajazaa, na anasema alikuwa anaingia kwenye siku zake maumivu makali sana. Ni kweli?
Ndiyo, maumivu yalikuwa makali, hata mume wangu alikuwa akiingia tukitaka kutenda tendo la ndoa ananiambia kwa mama, mbona nasikia kuna kitu kinanichoma, una kitu gani kwenye mwili wako? Kuna kipindi cha nyuma ulishawahi kuniambia kwamba mama, kuna kitu ambacho nakiona kiko sehemu zako za asili, hicho kitu kitoke.
Mimi nilikwambia.
Ndiyo, ulishawahi kuniombea. Ndiyo.
Unasikia maneno mazito hayo? Bana, asiposema maneno mazito kama haya, hautajua Mungu anafanya. Amen. Kwa hiyo mambo yakaendelea hivyo sasa. Hebu niambie sasa, tukio ambalo limetokea hivi karibuni la huo msumari. Nini kilichotokea mpaka msumari huo ukatokea hapo?
Siku ya Jumapili maombi, ulivyoingia madhabahuni ukaomba ukasema kila mtu ashike sehemu anapoumwa, ukaanzia na tumbo. Mimi nikashika tumbo pamoja na kiuno, ukasema kwamba kama kuna mtu aliyewekewa uchawi katika kizazi, huo uchawi utoke. Alafu ukasema sasa kila mtu ajiombee yeye mwenyewe. Nikaanza kuomba, nikasikia kichomi kinachoma sehemu za asili na huku nyuma sehemu ya haja kubwa. Nikajisikia kuchoka, nikakaa, kukaa nikashindwa, kichomi kikawa kinachoma sana kwa maumivu makali. Nikaenda nyumbani nikalala siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, kabla ya tarehe siku zangu kufika, siku ya Jumatano nikasikia maumivu makali sana, huku naendelea kuchochea. Nikawa nasema kuna kipindi cha nyuma nabii aliniombea akaniambia kwamba sehemu zangu za asili kuna kitu kilichowekwa. Sasa nikawa naomba pando asilolipanda Baba wa mbinguni ling'olewe. Hicho kitu kilichopandwa ndani ya sehemu yangu za asili kinachonichoma, naomba king'oke katika jina la Yesu. Hakina mamlaka ya kukaa ndani ya mwili wangu, mara mwili wangu ni hekalu takatifu. Baadaye nikawa nimelala. Nilivyolala usiku wa manane, mume wangu akaniamsha usiku, amka tuombe. Mimi mwili ukawa hauna nguvu kabisa, nimechoka kama vile mwili wote nimepigwa. Akaamka yeye akaomba, mimi nikakaa tu kitandani, kuomba sikuweza, nikawa naomba tu kimoyomoyo. Baada ya hapo akafunga maombi na mimi nikafunga maombi kimoyomoyo, ninaomba. Nikalala muda wa nusu saa, nikasikia kitu kizito sana tumboni na maumivu makali, nikasikia kichomi kinanichoma sehemu za asili kama vile kinataka kutoka kitu, uchi ukawa unatanuka. Baadaye nikaenda kujisaidia, nikakojoa, mkojo ukachoka pamoja na damu na ule msumari. Nikasema ngoja niangalie kuna kitu gani, nimejisikia kama kuna kitu kizito sana kimetoka. Nikawasha kibatari kuangalia, nikakuta msumari pamoja na damu.
Haleluya. Nasikia maneno hayo. Hiyo operation ilikuwa inafanyika, ilikuwa umesema saa ngapi?
Ilikuwa saa 6 za usiku.
Saa 6 za usiku.
Ndiyo.
Ulipoenda chooni ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa kama vile saa 8 hivi.
Kama saa 8 hivi.
Ndiyo.
Ndipo ulipoenda chooni?
Sikwenda chooni sababu huwa kule mjini huwa tunalala na beseni mle mle. Hili beseni ndio huwa tunajisaidia usiku.
Hilo hapo.
Ndiyo.
Kwa sababu ya mambo mahali sio pazuri sana.
Ndiyo, alafu mamangu akaniambia, mama, mbona tumbo lako linacheza cheza kama vile kuna kitu? Mimi nikamwambia, baba, mbona mimi sisikii kitu? Huwa nasikia tu mara moja moja.
Kwa ulipojisaidia sasa nini kikatoka?
Nilipojisaidia nikakojoa, nikasikia kitu kizito kinatoka, nikasikia na kitu kinalia kama vile kakengele. Nikaona damu imetoka pamoja na msumari ulikuwa na utandutandu mweupe unanatanata hivi.
Hem niambie, hem toa msumari ambao uko hapo mbele tuuone sasa. Mimi mwenyewe sijauona, unajua. Sijauona ndio nimesikia sasa nikasema na mimi nije niuone, ndio tunashuhudia wote mimi na wewe hapa. Ha? Si maneno haya jamani. Ha? Unaona hapa huo msumari una damu kabisa. Wacha nishike, hiyo ndio kazi ya Injili. Unaona maneno haya? Unaona msumari huu? Hawa kamera wanafaidi sana, wanaona kabisa kila kitu. Nakuja kwako na wewe. Okay, labda nikuulize. Huu ndio msumari ambao
Ndio, huu ndio msumari uliotoka sehemu zangu za siri.
Na beseni ambalo uliwekea ndio hili hili.
Na beseni ambalo nililotumia ndio hili hili.
Hili hili.
Ndio, uchafu mwingine tuliumwaga sababu yalikuwa ni mengi, mabonge bonge ya damu yalikuwa ni mengi.
Ha? Si damu kabisa. Wengine. Unaonaje maneno haya? Ukiambiwa njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Sitaki, walokole wamepotea. Nani aliyepotea sasa? Hata kama huna nguvu ya Mungu utafanyaje? Wanakuchomekea tu msumari. Haleluya. Wale wanaangalia kwenye TV, wale watu wa Arusha, wale watu wa Dar. Ndio tunaona uchawi jinsi ulivyo advance kiasi kwamba mtu amewekewa msumari na huu umetoka kwenye mwili, umekaaje? Sijui ulikuwa na mchoma, ulikuwa umchomi, hata sijui inakuwaje. Wewe nimemsahau mzee hapa. Wenye mvi kidogo. Unaonaje wewe hali kama hii?
Sana, mambo ya kusikitisha sana. Lazima tuwe na imani katika Mungu. Lazima tuwe na imani katika Mungu.
Imani katika Mungu. Kama kweli mtu anaweza akaishi na msumari si miaka mingapi, upo ndani na upo tu, sijui unakaa wapi, sijui umewekwa vipi, sina shangaza.
Ni kweli mambo ya ajabu sana.
Sasa sikiliza. Hem, jaribu kuanza kwamba kwa akili za kibinadamu sio rahisi msumari kama huu unaoona. Msumari tena ni msumari una kofia, ule msumari ukupigilia mabati ule. Swali mtazamaji wangu, je, msumari kama huu unaweza ukaishi vipi? Msumari kama huu unaweza ukaishi vipi? Ulikuwa unakaa wapi? Swali. Ndio nimesema kuna nguvu za uchawi ambazo nguvu hizi zinaweza zikapandwa katika mwili wa mtu. Mchawi kazi yake ni kuharibu. Anaweza akachukua msumari kama wakaweka, anaweza akachukua chochote kikakaa, na mtu anateseka, tumbo aliishi, kumbe kuna kitu kimepandwa. Hem, jaribu kuangalia sasa. Hem, tuangalie, angalia msumari, angalia msumari. Hebu angalia msumari. Una kofia na umekaa miaka nenda miaka rudi tumboni. Madaktari wanapiga x-ray, wanapiga ultrasound, wanaangalia haoni kitu, lakini kuna msumari unaishi. Hebu angalia msumari jinsi ulivyo na kofia. Hii ni kudhihirisha kwamba kweli uchawi upo, lakini kuna nguvu kubwa ya uchawi. Haleluya. Kuna nguvu zaidi ya uchawi. Baada ya maombi kwenda nyumbani, anasema usiku wa manane akaanza kushangaa tumbo linauma, kwenda choo namna hii, anasema kusukuma namna hii, kama anakojoa namna hii, msumari ukatoka. Hii tukio la ajabu sana. Na sio tu hivyo, mume wake mwenyewe alikuwepo. Sasa hebu angalia mume wake akishuhudia. Fuatana, sikiza maneno ya mume wake. Angalia mwenyewe mtazamaji wangu. Angalia mume wake huyu hapa anashuhudia. Wewe ndio uliyemwekea.
Emmanuel wapendwa.
Kwanza aliponiambia tu nilimshukuru Mungu kwa sababu mara kwa mara kama alivyoshuhudia kwamba wakati wa tendo la ndoa kulikuwa na shida sana, nilikuwa naumia mpaka wakati mwingine nakata tamaa naacha tu. Kwa hiyo alipoonyesha kwamba kuna kitu kimetoka, basi nikaenda kuangalia kweli nikakuta ni msumari. Nikasema naona ndio hili lilikuwa linanisumbua.
Okay. Hallelujah. Hem, niambie, ni kweli kana kwamba ni wewe uliomwekea?
Hapana, sio mimi. Hata mimi nilishangaa tu aliposema kwamba
Sikiliza, tulia, tulia, tulia. Hata wewe ulifanyaje?
nilishangaa. Sio mimi kabisa niliyoweka huu msumari.
Wewe nao ulishangaa msumari umetoka.
Mimi nilishangaa msumari huu umetoka, kwa sababu chumbani kwangu hakuna msumari wa aina hii. Chumbani kwangu haukuwepo msumari.
Hamna. Hata kama ungekuwepo sio wa design wenye damu, si ndio? Unajua hapa sasa tutafika mbali sana. Amen. Hii ni miujiza kupita kawaida. Msumari kama huu wenye kofia, ndugu zangu. Unajua sio msumari, kangekuwa ni kamsumari hakana kofia, msumari wenye kofia kabisa. Ule msumari wa kupigilia kwenye mabati ule. Jinsi ulivyotoka Mungu mwenyewe anajua. Na waliushindilia kwenye kizazi ili usije ukatoka kabisa, kwa sababu ile kofia ili iendelee kushikilia. Umetoka hujatoka? Umetoka hujatoka?